Yes, kwa time hii hapa nimeona nikuletee story ambayo moja kwa moja inamuhusu mrembo Queen Darleen ambaye tunafahamu moja kwa moja ni dada wa Diamond Platnumz. Kumekuwa na story ambayo inaendelea kutrendi ikihusisha swala zima la mahusiano kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta utata ni issue nzima ya mrembo Zuchu kuonekana kwamba yeye ameweza kupewa talaka tatu, kitu ambacho kiliweza kuzua mijadala na kikaleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi hawakukubaliana na hilo, lakini pia mastaa mbalimbali walikuonekana moja kwa moja kumtetea mrembo Zuchu. Tulimsikia Juma Lokole pia akiwa miongoni mwa watu ambao wako upande wa Zuchu wakisema kwamba hilo ambalo watu wanalizungumza halijaweza kutokea. Sasa kumekuwa kuna namna tofauti, namna ambavyo watu wanatafsiri haya ambayo yanaendelea. Tulikuwa tukijaribu kutizama familia yake, nani ambaye ameweza kumsupport mrembo huyu Zuchu, lakini tumejifunza kwamba Queen Darleen ameonekana moja kwa moja yeye akiwa upande mzuri kabisa wa mrembo huyu Zuchu. Tunajua mrembo huyu alikutana na changamoto nyingi sana, lakini ameweza kuonyeshwa nafasi nyingine na Queen Darleen baada tu ya mrembo huyu Queen Darleen kuweza kuzungumza maneno machache na mazuri katika kuhakikisha kwamba anamjenga na kumpa moyo ili aendelee kulipigania penzi lake. Kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo wengi wanavihisi, lakini Queen Darleen mwanzo alianza kwa kuonyesha kutokuwa na imani na mrembo huyu, lakini itoshe tu kusema kwa sasa ameenda kuonyesha moja kwa moja kuanza kumkubali. Na kikubwa ambacho mrembo huyu Queen Darleen aliweza kukizungumza, aliweka kama mafumbo, lakini kwa wale ambao ni waelewa waliweza kuelewa mapema kile ambacho alikuwa akikimaanisha. Alisema kwamba katika maisha kuna vitu ambavyo kila mtu anavipa kipaumbele, lakini kipaumbele cha kila mtu ni furaha. Kwa hiyo kama umepata sehemu ambayo unahisi ukiwa hapo ndio sehemu sahihi, basi ikomalie, kwa sababu furaha hutengenezwa kwa gharama kubwa sana. Mimi naendelea kuwa miongoni mwa watu ambao nawatizama ili nione nini ambacho mnakwenda kukitengeneza. Kwa nafasi hiyo moja kwa moja iliweza kupelekea watu wengi kuanza kumpongeza Queen Darleen, kuonyesha kwamba ameanza kumuunga mkono mrembo Zuchu katika hekaheka ambazo amekuwa akizipitia. Na miongoni mwa zile habari ambazo zilikuwa zikitrend zikionyesha kwamba Queen Darleen hayuko pamoja na Zuchu, na stories zikawa nyingi sana kwamba na yeye ameweza kumtenga. Kwa hiyo moja kwa moja mrembo huyu ameweza kuonyesha kumpa support kwa mara nyingine, na ameweza kumpa moyo katika kuhakikisha kwamba penzi lake haliwezi kuharibika kama ambavyo wengi wamekuwa wakitamani kuona. Na tunafahamu kabisa kwamba mrembo huyu Queen Darleen ni moja kati ya watu ambao wamepitia na wao changamoto kwenye mahusiano. Kwa hiyo amekuwa na namna fulani hivi anaweza kumuelezea mtu ama kumuelimisha mtu kwa namna tofauti tofauti. Wakati mwingine unapopitia magumu mengi yanakufanya nawe pia unakuwa imara. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni nafasi ama ni opportunity nyingine nzuri ambayo Zuchu ameweza kuipata baada ya kupewa ushauri na mtu ambaye tayari ameweza kupitia heka heka za mahusiano na amejua mengi sana kuhusiana na mahusiano. Lakini kikubwa ambacho pia kiliweza kutufanya tufurahie kuhusu issue nzima ya Zuchu pamoja na Queen Darleen kuweza kuonekana kwamba mambo yamewiva. Queen Darleen aliweza pia naye kuthibitisha kwamba ndoa ya wawili hao imeweza kufungwa, ni kweli, na issue ya talaka ambayo watu wanaizungumzia yeye hajawahi kuisikia na hafahamu kama kaka yake ameweza kufanya hicho kitu, na kama ameweza kufanya hicho kitu basi yeye mwenyewe Queen Darleen ameonyesha kutokukubaliana na jambo hilo, kwa sababu anasema talaka sio kitu kizuri. Pindi ambapo unampa mtu talaka unajitengenezea wakati mwingine mgumu, huenda ukaharibu mambo yako kwa sababu ya hasira. Wakati mwingine talaka zinatolewa kwa hasira na mambo mengine madogo madogo ambayo tunafahamu yanaweza yakatokea na yakapelekea mtu kuweza kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo moja kwa moja kumekuwa na habari nyingi ambazo zinaendelea kutrend, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mrembo Zuchu ameendelea kupata heshima baada ya ndoa yake kuonekana tayari imeanza kupewa nafasi kubwa katika familia, na Mama Dangote aliweza kuzungumza mambo mengi kidogo pale wakati anaendelea kuligongelea msumari jambo hili, kutuaminisha kwamba ndoa ni kweli imeweza kupita salama na amefurahishwa na hilo. Kwa hiyo tunaamini kwenye hiki ambacho kinaendelea ni mkono wa Mungu unaendelea kumsaidia mrembo Zuchu aendelee kuwa kwenye mahusiano yake vizuri kabisa. Mimi niishie hapo, nikwambie kwamba ili uendelee kuenjoy kwa kila story na update mbalimbali, hakikisha umesubscribe na kutani on notification. Kikubwa endelea kuwa nasi kwa sababu tuna mengi zaidi ya kukuletea hapa, na ndio kazi yetu nyepesi kuhakikisha kwamba kila story ambayo inaendelea kutrendi unaipata on time.